Stadi itaelezea mafanikio na mwelekeo wa utekelezaji wa majukumu yake. Na kama tulivyosema, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi yani VETA ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge namba sura ya 82 na uanzishwaji wake ulikuwa mwaka 1994, na katika uanzishwaji wake VETA ilipewa majukumu ya kuhakikisha kwamba inasimamia lakini pia inafanya majukumu ya utoaji, ugharamiaji, uratibu na ukuzaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Na katika kutekeleza haya, VETA tunayo dira ambayo dira yetu ni kuhakikisha kwamba Tanzania yenye mafundi mahiri na wa kutosha ambao wanauwezesha kuweza kutekeleza majukumu ya shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini pia na shughuli za viwanda na maeneo mengine ambayo yanahitaji rasilimali watu yenye ujuzi. Na kama tunavyokumbuka kwamba VETA yenyewe inaandaa hii rasilimali watu, na hii rasilimali watu inatumika katika kila maeneo. Natambua kwamba kila mmoja anajua kwamba amejenga nyumba, ile nyumba imejengwa kwa kutumia ujuzi, na wale waliojenga ni wajuzi ambao ni mafundi, ambao wengine wamepita katika vyuo vya VETA, lakini wengine tunawatambua ambao hawajapita kwenye vyuo lakini wameweza kufundishwa katika mifumo mingine. Lakini ukitizama shughuli zingine, tunatengeneza magari, tuna masuala ya umeme, yote hayo yanahitaji ujuzi, ambao ujuzi ule basi kuna kuwepo na watu ambao wenye ujuzi wameupata na wanatoa mafunzo hayo. Lakini sambamba na hilo, tunasema kwamba VETA ni kwa ajili ya wote, haitizami umri wala kutizama elimu ya mtu aliyokuwa nayo, ni wote, kuanzia vijana mpaka wazee, wahitimu wa vyuo vikuu, hata wale ambao wanataka kustaafu lakini anajiona kwamba ana uwezo wa kwenda kutekeleza shughuli fulani. Lakini mwisho wa siku tunasema kwamba kwa sasa elimu na ujuzi ndio mpango mzima. Nadhani hili jambo mmekuwa sasa hivi mkilisikia tokea tarehe 1 mwezi wa Februari baada ya kuzinduliwa kwa sera yetu ya elimu na mafunzo ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tukielekea sasa kwenye msisitizo ambao pia serikali imeutoa, kama mnavyokumbuka, kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, kuna maelekezo ambayo yalitolewa kwa ajili sasa ya kuielekeza serikali. Na mojawapo kwenye eneo letu la ufundi stadi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na kuwajengea uwezo wa wakufunzi ambao wanaenda kutoa mafunzo katika vyuo vyetu vya ufundi stadi. Lakini sambamba na hilo kulikuwa ni swala la kuboresha mitaala, na mitaala hiyo iwezeshe kuanzisha program kulingana na mahitaji ya kitaifa, kikanda na kimataifa ambayo yanaendana na mapinduzi ya 4 ya viwanda. Lakini pamoja na hayo ilikuwa ni kuongeza pia udahili kwenye vyuo vya ufundi stadi pamoja na kuongeza miundombinu itakayowezesha kuongeza udahili huo na utoaji wa mafunzo na kuwezesha Watanzania wengi kuweza kushiriki na kupata mafunzo ya ufundi stadi. Na pia tunasema kama tunakumbuka tarehe 22 mwezi wa Aprili mwaka 2021 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisisitiza katika sekta ya elimu kwamba mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 yafanyiwe maboresho kwenye mitaala na ifanyiwe maboresho pamoja na mitaala iliyopo ili ielekezwe kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Sambamba na hilo, mwezi Oktoba 2022 Mheshimiwa Rais alisema, naomba nimnukuu, tunazungumzia tatizo la kutokuwa na ajira. Tunasomesha watoto lakini hawana ajira. Kazi yetu ni kuhakikisha tunawajengea uwezo vijana kwa kuwapatia ujuzi ili waweze kujiajiri na kuajiriwa. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na msisitizo huo, daima Mheshimiwa Rais amekuwa akihimiza elimu ujuzi kwa wananchi wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kupata ujuzi na mwisho wa siku kuweza kushiriki vema kwenye shughuli mbalimbali za kimkakati. Lakini sambamba na hizo, kuna sera mbalimbali za nchi ambazo zimeelekeza swala hili la ujuzi nchini. Na ukitizama katika mipango mikakati ya taifa, sera yenyewe ya elimu iliyoboreshwa, lakini pia katika utekelezaji wa masuala mbalimbali mtambuka, tunaona ujuzi umewekewa msisitizo na unatakiwa utolewe kwa kila Mtanzania. Sasa kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sera, mipango na mikakati na vipaumbele vya chama tawala, VETA imetekeleza na inaendelea kutekeleza majukumu yake ambapo mafanikio yamepatikana kwa kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6. Hivyo leo nitauhabarisha umma wa Watanzania kupitia jukwaa hili kuhusu mafanikio na mwelekeo wa miaka ijayo. Na nitaomba moja kwa moja niweze kwenda kwenye eneo hili la mafanikio ambapo tunatizama mafanikio katika kuwezesha wananchi kuweza kupata ujuzi. Eneo la kwanza, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, eneo la kwanza ni ujenzi na upanuzi wa vyuo vya ufundi stadi. Kuanzia kipindi cha mwaka 2021 hadi mwaka 2024, serikali imeweza kukamilisha ujenzi wa vyuo 33 katika wilaya 29 pamoja na mikoa 4. Na ujenzi ule uliweza kugharimu takriban bilioni 94.5. Sambamba na hilo, serikali imeweza kuhakikisha kwamba inaendelea na kutekeleza ujenzi wa vyuo ili mwisho wa siku kuweza kuhakikisha vyuo vinakuwepo katika maeneo mbalimbali na vina uwezo wa kutoa mafunzo. Na katika hilo serikali imeweza sasa kuanza ujenzi na ujenzi unaendelea wa vyuo 64 katika wilaya na kimoja cha mkoa wa Songwe, ambapo ujenzi huo sasa hivi unaendelea na serikali imetoa bilioni 103 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo, na mradi huo unatarajiwa kwenda kukamilika mwishoni mwa mwaka huu 2025. Na pindi itakapokuwa imekamilika, VETA sasa hivi tunavyo vyuo 80 vinavyotoa mafunzo. Kwa tunapokwenda kukamilisha ujenzi huu wa vyuo 65, tutakuwa na vyuo 145 nchini ambavyo vitakuwa katika wilaya zote nchini. Tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa vyuo vya VETA. Lakini sambamba na hilo, serikali imeenda kufanya maboresho ya miundombinu ya kutolea mafunzo ya ufundi stadi nchini na imetoa fedha takriban bilioni 14.2 kwa ajili ya maboresho katika vyuo vyetu vilivyopo katika mikoa mbalimbali, ambapo tunavyo vyuo takriban 10 katika wilaya 10 na chuo kimoja cha ualimu wa ufundi stadi Morogoro. Na katika chuo hiki cha ualimu wa ufundi stadi Morogoro ni chuo chetu cha VETA pekee ambacho kinawaandaa walimu ambao wanaenda kutumika kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ufundi stadi. Na katika kufanya hivyo, sasa hivi serikali imehakikisha kwamba chuo kile kinapanuliwa ili kiweze kuongeza udahili kutoka udahili wa 274 mpaka kufika udahili wa wanafunzi walimu tarajali 600. Na katika kufanya hili tunalitekeleza ili kuhakikisha kwamba kuongeza fursa za utoaji wa mafunzo ya ualimu kwa ajili ya kwenda kufundisha kwenye shule za sekondari za amali na vyuo vya ufundi stadi vilivyopo hapa nchini. Lakini sambamba na hii, katika vituo vyetu mbalimbali ili kukidhi mahitaji ya soko la ajira, na mwanafunzi pale pindi anapokuwa amefundishwa akienda kwenye soko la ajira aweze kwenda kukopu na kuweza kutekeleza majukumu yake bila kuwa na changamoto. Na hivyo nipende kusema kwamba katika kipindi hiki cha kuanzia mwaka 2021 mpaka 2024 serikali imeweza kutupatia tu kwenye miundombinu na vifaa bilioni 233.7 kwa ajili ya kufanya maboresho na ujenzi wa vitu mbalimbali. Lakini katika hili eneo nipende tu kusema kwamba serikali pia kuacha tu kutumia fedha hizo kwa ajili ya kuendeleza miundombinu, pia inatoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za mamlaka. Nipende tu kusema mwanafunzi anayekuja kusoma VETA ada yake anayolipa kwa mwaka ni shilingi 60,000 kwa mwaka, yule anayesoma kutwa, na yule anayesoma boarding analipa 120,000 kwa mwaka, ambapo 60,000 ni gharama yake ya malazi na kula chuoni na 60,000 ni tuition fee. Kwa hiyo ukija kupiga hesabu gharama ya kumwezesha kumweka kijana pale siku 188 katika chuo na alipe shilingi 60,000 tu, nadhani waandishi wa habari wenyewe nyie mnaona shilingi 60,000 mtu kuweza kula kwa siku 188 ni ndogo sana. Sasa katika kufanya hivyo, serikali na yenyewe inatoa fedha zaidi ya shilingi 860,000 kwa mwanafunzi mmoja. Na katika kufanya hivyo, sisi VETA wanafunzi wanaopita kwa mwaka ni takriban 87,000. Na wale ambao wanaokaa bweni na wanaosoma mafunzo ya muda mrefu ni zaidi ya 27,000. Kwa ukipiga tu hesabu ndogo, takribani bilioni 23 serikali inaitoa kila mwaka kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi kuweza kupata mafunzo, waweze kusoma na waweze kupata ujuzi ambao utawezesha sasa kwenda kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini nipende tu kusema kwamba tumefanya pia eneo lingine la uishaji wa mitaala.
Kama ilivyokuwa imeelekezwa, tumefanya uhuishaji wa mitaala takribani 62. Katika mitaala hiyo 62 tumefanya maboresho kwenye mitaala 42 na kutengeneza mitaala mingine mipya mitaala 20. Na mitaala hiyo mipya tumejikita kwenye sekta ya tehama, michezo, umeme, magari, mitambo, kilimo, ukarimu, usafirishaji, biashara, mavazi, madini na urembo. Sasa katika haya maeneo ni maeneo ambayo tumeyaona na hitaji kubwa lipo katika soko la ajira. Sasa kutokana na kwamba sisi VETA tunahakikisha kwamba tunatengeneza mtaala kutokana na mahitaji ya soko la ajira, eneo hili tuliweza kutizama mahitaji ya soko la ajira na kuona kwamba soko la ajira linatuhitaji watu wenye ujuzi gani, wenye sifa zipi, ili sasa tuweze kuandaa. Na hili tumeweza kulitekeleza kwa kipindi hicho, lakini yote haya tumeyatekeleza pia kwa kuzingatia mwongozo na sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 katika kufanya maboresho hayo ili tuweze kuendana sasa na yale mabadiliko ambayo yanamhitaji Mtanzania kuweza kuwa na maarifa, ujuzi na fikra chanya ambazo zitamwezesha kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Lakini sambamba na hilo tumeweza sasa na sisi kushiriki kwa sababu kumekuwa na mabadiliko. Serikali imeweza kuhakikisha kwamba sasa hivi kuna elimu ya amali. Kama tunavyokumbuka, tumesikia kwamba sasa hivi kuna sekondari za amali, yani sekondari za ufundi ambazo zinaenda kutoa mafunzo kama yale tunayotoa sisi VETA. Sasa katika kufanya hilo tumeweza sasa na sisi VETA kushiriki na kuandaa mitaala na muhtasari 43 ili kuweza kwenda kutoa mafunzo katika sekondari za ufundi au zile zinazoenda kutoa mafunzo ya amali. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia na lenyewe tumelifanya.